Na kwa njia ya kukuza lugha ya Kiswahili barani Afrika, viongozi wa Afrika wametakiwa kuipa msukumo zaidi ili iwe lugha itakayokubalika. Mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, amefanya mazungumzo na msomi wa fasihi jijini Nairobi na baadhi ya Wakenya kuhusu kutambulika kwa lugha hii ambayo chimbuko lake ni Afrika Mashariki.
Lugha ya Kiswahili inazidi kupata umaarufu barani Afrika tangu Afrika Kusini ilipokumbatia lugha hii. Mwaka 2007, mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yalikubaliana kutumia lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi pamoja na Kiingereza. Msomi wa fasihi, mwanahabari na mwandishi mtajika katika ulimwengu wa Kiswahili Ken Walibora anasema hatua ya baadhi ya mataifa ya Afrika kukumbatia lugha ya Kiswahili imekuwa kielelezo kizuri inaonyesha kuwa sifa yake bado ina mvutio.
Afrika Kusini imekuwa kielelezo kizuri cha upendezi wa aina hii, kwamba wao wameamua kwamba ingawa wao wana lugha zao, wana lugha rasmi 11 zote rasmi, lakini si hasara kwao, wanaona si hasara kwao, ni tija, ni tija kwao kukijumuisha Kiswahili katika jumla ya lugha za kigeni zinazofundishwa katika mfumo wa elimu.
Na japo Afrika Kusini na lugha yake, Walibora anasema viongozi wa bara la Afrika wanafaa kuipa msukumo ili kubaliki na kuhakikisha inatekelezwa badala ya kusalia tu kuwa maandishi.
Natumai kwamba viongozi wa Afrika Mashariki ambao ndio kwa kweli mara nyingine wanakuwa ndio kikwazo, wataangalia kinachofanyika Afrika Kusini na waone kwamba wana changamoto ya kuhakikisha kwamba maazimio na sheria na vipengele vyote vinavyohusika na Kiswahili vilivyopitishwa kufikia sasa, si kwamba vinapitishwa vinabaki katika maandishi, lakini bali vinatekelezwa kihalisi.
Baadhi ya Wakenya na Watanzania wanasema hii ni njia mojawapo ya kuunganisha bara la Afrika na vilevile fursa ya kuunda ajira ya kazi kwa watakaofunza lugha ya Kiswahili.
Pia hiyo ni njia ya kupatia Wakenya wetu kazi mahali kwingine nchi za mbali. Kwa hivyo hata kama ni Wakenya wenye wanajua Kiswahili ama wenye wamesomea hii lugha yetu ya Kiswahili, wanaweza enda nje na ndio wakafunze huko nje.
Italeta ushirikiano baina ya nchi zote pia. Tusiwe na lugha moja, maana watu wote wanaingaje wanasema kwamba lugha, yani wote kinachowaunganisha unakuta wengi wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo ikija na Kiswahili itakuwa ni jambo zuri pia.
Rais wa Tanzania John Magufuli ameonekana kuwahimiza Watanzania kukienzi lugha ya Kiswahili badala ya kuiga lugha za mataifa mengine, akitoa mfano mataifa kama vile Urusi, Uchina na Ufaransa inavyotumia na kukitukuza lugha zao.
Sisi wa hapa Tanzania ambapo ndio original ya Kiswahili tunadharau Kiswahili. Wachina wako bilioni 1.3 hawazungumzi Kiswahili au Kiingereza, wanazungumza Kichina. Wajerumani wanazungumza Kijerumani, Warusi wanazungumza Kirusi. Ile ndiyo identity yao.
Lugha ya Kiswahili ni maarufu sana Afrika Mashariki na kufunzwa kwa lugha hii katika mataifa mengine kama vile Afrika Kusini na Rwanda kumeleta furaha kubwa sana, na wengi wanaamini kuwa itasaidia katika kuleta na kuwaunganisha Waafrika wote kwa jumla. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.